Basi kile kitu ambacho kinaweza kikatufariji ni neno la Mungu pekee. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Hakuna maneno ya mwanadamu yanayoweza kutosheleza kutoa faraja nje na neno la Mungu. Na niwakumbushe waombolezaji ya kwamba mama yetu amelala, na Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila.
Jambo.
Ni rahisi kumshukuru kwenye mambo yanayofurahisha, yanayoleta raha, yanayosherehesha, lakini ni vigumu kushukuru kwenye mambo ambayo yanaumiza moyo. Jambo hili linaumiza moyo, ninaamini wote tunakubaliana juu ya hilo. Lakini niseme kitu kimoja, neno la Mungu linabaki lile lile milele yote. Kwa hiyo neno la Mungu linasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kama ni hivyo, maana yake hata hili lililotokea, wale tunaomwamini Mungu wa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru na hawezi akakosolewa au akalaumiwa ukawa salama. Jamani, tumshukuru Mungu kwa haya ambayo ameyaruhusu kwa maisha ya mama yetu. Kama tunakubaliana sema amen.
Amen.
Kwa jinsi hiyo tutafarijiana kwa neno la Mungu tukiwa tunamshukuru, maana kazi ya Mungu haina makosa. Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kuangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi 31. Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi 31. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro amewekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, alimuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa kwa moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa nina ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini akienda mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mmoja akifufuka, hata mtu akifufuka katika wafu. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Kama ambavyo tumesoma mahali hapa, ujumbe ambao nataka tujifunze, tutafakari, na ni ujumbe kwa walio hai. Jamani, haleluya!
Amen.
Ujumbe kwa walio hai. Ujumbe unasema hukumu ya Mungu ipo, heri wafu wafao katika Yesu. Hukumu ya Mungu ipo, heri wafu wafao katika Yesu. Ni jambo la muhimu kufahamu, kwa sababu wakati mwingine watu katika maisha haya wanasahau ya kwamba hukumu ya Mungu ipo kwa namna ya maisha ambayo mtu anaweza akawa anaishi. Mahali hapa ambapo Tumesoma, tumeona kuna mtu mmoja jina lake linatajwa Lazaro, lakini mwingine jina lake hatajwi, anaitwa tajiri. Kwa hiyo palikuwa na tajiri pamoja na mtu mwingine anaitwa Lazaro, na Lazaro sifa yake ilikuwa masikini. Sitaki kuzungumzia utajiri au umasikini hapa, sio lengo la kifungu hiki cha maandiko. Lengo la kifungu hiki cha maandiko, kuna ujumbe ambao Mungu amekusudia kuonyesha kwamba unapoishi maisha ya anasa, unapoishi maisha ya kusahau ya kwamba kuna kuondoka hapa duniani, ukumbuke kuna siku ambayo utaondoka juu ya uso wa nchi, hivyo tengeneza maisha yako.
Amen.
Kumbuka jinsi ambavyo ilitokea kisa hichi. Ibrahimu yeye alifariki siku nyingi, lakini tunaona kisa cha tajiri na huyu Lazaro. Lazaro inafika wakati ambao anafariki, ni masikini, lakini tajiri naye akafariki. Masikini haendi mbinguni kwa sababu ya umasikini wake, lakini huyu masikini sifa yake alikuwa ni mchaji wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alipokufa alichukuliwa na malaika akaenda mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Nini maana ya kifuani mwa Ibrahimu? Maana yake alikwenda kupumzika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu ya uchaji wake alikwenda kupumzika. Lakini tajiri naye ilifika wakati akafa, naye akaenda kwenye mahali pa mateso, kuzimu, akaendelea kuteseka huko. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, wakati ambao ulikuwa kisa hiki kinaelezewa, Yesu alikuwa bado hajafa na kufufuka. Kwa maana hiyo tunaona jinsi ambavyo walikuwa wanatenganishwa watu walioko peponi na watu ambao walikuwa wapo katika kuzimu, sehemu ya mateso. Walikuwa wanatenganishwa tu na shimo refu. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuonana, lakini hakuna anayeweza kuvuka upande huu kwenda upande ule. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafa, kuleta hatima kamilifu ya wale ambao watamwamini yeye. Jamani, haleluya! Na ndio maana ukisoma Biblia utagundua Yesu alipokufa Yerusalemu siku zile makaburi ya watakatifu yalifunguka.
Amen.
Sema makaburi ya watakatifu yalifunguka,
Makaburi ya watakatifu yalifunguka.
na miili ya waliokufa ikaonekana Yerusalemu ikitembea. Ule ulikuwa ni uhamisho wa kutoka kwenye mahali pale pa kuonana, kwa sasa hapaonani, maana Yesu yuko mahali pamoja na hao akiendelea kuandalia makao sisi na wale wengine wakiwa wanatungoja katika mahali ambayo ni salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa wakati ule kabla Yesu hajafa, ilikuwa kuna uwezekano wa kuonana, lakini kwa sasa hakuna, maana kulitokea kuhamishwa, kulitokea mabadiliko. Wale waliomkiri Kristo, wale walioishi maisha matakatifu kuanzia Abili hata wakati ule wa Yesu Kristo walihamishwa. Na hivyo nataka nikutangazie wale wanaokufa katika Kristo Yesu tuna uheri, kwa sababu kuna mahali ambapo tunaenda kusubiria kwa ajili ya unyakuo. Jamani, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa heri kwa sababu wewe uko hai. Tukiangalia ni vizuri kutambua ya kwamba duniani tunapita. Tajiri alijisahau akazani duniani amefika, akala kwa anasa, sio shida, akaendelea, lakini kosa alilolifanya alimsahau Mungu. Na ndio maana wakati huu sehemu hii ya msiba ambao umetokea mama yetu unatukumbusha ya kwamba tumche Mungu, tuishi maisha matakatifu, tuepuke dhambi. Mimi ni mchungaji wa mama huyu. Mama huyu pamoja na umri wake alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa akiendelea kumcha Mungu kwa namna ambayo inawezekana. Jamani, haleluya! Inatufundisha nini? Inatufundisha tunapokuwa juu ya uso wa nchi tusimsahau Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu tajiri alimsahau Mungu, akatembea kwa kiburi, akatembea kwa majivuno, lakini ilifika wakati akafa, ndipo akaiona ile hatima ya kufa inatokea nini. Kuna watu wanasema nitaokoka nikifa. Ngoja nikwambie, tunapoishi tunaishi kesi, tukifa ni hukumu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana yake shetani anakuvuta, Mungu anakuhitaji. Shetani anakuvuta, Mungu anakuhitaji. Ni kesi, lakini Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, Waebrania 9 27. Neno la Mungu linasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Sema baada ya kufa hukumu.
Baada ya kufa hukumu.
Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kwa hiyo Kristo atatokeza, lakini hukumu ipo, na kama hukumu ipo, ni vizuri kutengeneza maisha yako sasa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kuna vitu ambavyo vinaonyesha hukumu ipo. Mwanadamu usijisaulishe. Mwanadamu ni vizuri uelewe hukumu ipo, na mambo matatu yanayothibitisha ya kwamba hukumu ipo ni haya ambayo yanaendelea juu ya uso wa nchi. Jambo la kwanza linaloonyesha hukumu ipo, Adamu na Hawa walikufa kwa sababu ya lile kosa walilotenda katika bustani ya Edeni, ikaonyesha ya kwamba hukumu ipo. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Jambo la pili linaloonyesha hukumu ipo, Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo alikufa pale msalabani. Lengo ni kuonyesha ya kwamba hukumu ipo, ndio maana alikufa. Bwana tusaidie sana. Lakini jambo la tatu linaloonyesha kwamba hukumu ipo, mimi na wewe siku za leo tunakufa, linaonyesha hukumu ipo. Jamani, haleluya.
Amen.
Na sio kila nafsi itaonja mauti. Yesu akija sasa, kuna watu watakuwa hawajafa na tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni.
Amen.
Hatutawatangulia wale waliolala, lakini tutabadilishwa na wale wengine watafufuliwa, halafu tutamlaki Bwana mawinguni. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa ya kwamba unapoishi Yesu anaweza akaja ukaenda mbinguni. Hata ukifa ukimkiri Yesu bado mbingu ni yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, neno la Mungu linasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, naam wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao.
Naam.
Maana yake ni nini? Tunakoishi hapa kuna uheri. Uheri huo ni upi? Wafu wafao katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasema hakuna kuokoka duniani. Kama hakuna kuokoka, anasema heri wafu wafao, yaani ni wafu. Sisi wote tunaotembea ni wafu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilipoingia mbele za Mungu tukahesabika ni wafu. Sasa unapomkiri Yesu katika hali hii ya mwili, unahesabika mfu uliyekufa katika Bwana. Haleluya!
Amen.
Na una uheri kwa sababu umeishi maisha matakatifu. Tengeneza maisha yako leo. Kuna watu wanajivunia kazi zao, kuna watu wanajivunia vyeo vyao, wanatembea kwa kiburi kama yule tajiri, wanatembea kwa jeuri kama yule tajiri, akijivunia yale ambayo alikuwa nayo. Ngoja nikwambie, kuna wakati ambao utahitaji msaada, na wakati huo ndio sasa, ili utengeneze maisha yako. Utakapoondoka usiwe kama yule tajiri. Anasema tuma watu nyumbani mwa baba yangu, na huyo aliyetumwa yamkini ni mimi niseme na wewe. Jamani, haleluya!
Amen.
Tengeneza maisha yako. Kuna watu wanasema Mungu hawezi akahukumu, Mungu atuchome watu wote hawa. Unajua kuna hadithi zingine ni za walevi. Sema hadithi za walevi.
Hadithi za wale.
Wanasema huo moto dunia nzima tutakusanyika kweli tuchomwe na huo moto? Haiwezekani. Wanatiana moyo kwenye pombe. Ngoja nikwambie, wanadanganyana hivi. Nikwambie wanavyodanganyana, nikwambie wanavyodanganyana.
Mm. Amen.
Wanasema tukipelekwa huko moto umewashwa mkubwa, sisi dunia nzima tunataka tuchomwe moto, tutaambiana, tutahesabu haya, 1, 2, 3, wote tutavua nguo, alafu tutaukojolea huo moto, utazimika. Bwana tusaidie sana. Hivi kweli Mungu unaweza ukamshinda wewe kwa fahamu zako? Yaani kwa kukojolea moto wa jehanamu uzimike? Bwana tusaidie sana. Mwingine anasema nitamng'ang'ania huyu na yule. Watu wameondoa tumaini lao kwa Kristo. Ngoja nikwambie, haki ya Mungu imesimama, ambayo inasema wote watakaomkiri Kristo mahali pao ni mbinguni.
Amen.
Mahali pao ni mbinguni.
Amen.
Tengeneza sasa.
Amen.
Baada ya kufa ni hukumu.
Mm-hmm.
Hakuna sala ya marehemu itakayobadilisha hatima yake. Hatima yako inabadilishwa ungali hai.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Mahali hapa tumekusanyika tufarijiane sisi kwa sisi. Aliyelala kamaliza mwendo wake katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe na ashukuriwe sana kwa sababu ameondoka katika Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ametengeneza mkutano wa Injili mkubwa namna hii. Haleluya!
Amen.
Mungu ambariki mama huyu, hata kama amelala ambariki, maana tungeitisha mkutano wa Injili msingekuja, msingekuja. Mlivyo bize watu wa leo, yaani mtu ajue hata Kiingereza utasikia niko bize. Endelea na Kiingereza sasa, mchungaji, niko bize. Lakini tunashukuru kwa sababu ametengeneza mkutano wa Injili, ni kwa ajili ya maisha yako. Watakatifu, Biblia inasema kuishi ni nini jamani?
Kristo
Kuishi ni Kristo, kufa ni nini?
faida.
Anaingiza faida kwa kuleta habari njema iwafikie ninyi. Ametengeneza mkutano wa Injili jamani, haleluya!
Amen.
Amelala, amesmile, ametabasamu. Kwa nini? Ameondoka katika Kristo. Haleluya!
Amen.
Kuna mtu anaondoka mpaka anasema jamani, alikuwa na madeni nini, amebanwa na mapepo, lakini walio katika Kristo Yesu wameondoka, wametabasamu.
Amen.
Tengeneza maisha yako. Kuna watu wanategemea, unajua nikisema utajiri, kuna watu wanadhania tu utajiri wa mali. Kuna watu utajiri wao wanategemea uchawi. Wako hapa wachawi, mpo mnaangalia, mpo. Umetegemea uchawi, lakini ngoja nikwambie, uchawi hautakusaidia. Ni heri upatane na Yesu leo, ni heri upatane na Yesu leo, ni heri upatane na Yesu leo.
Amen. Amen. Amen.
Niambie, tangu umeanza kuloga umenunua tabati? Alafu wewe unaogopa wachawi, ngoja nikwambie, Yesu anazo nguvu jamani, haleluya!
Amen.
Yesu anazo nguvu jamani, haleluya!
Amen.
Wachawi wanaoga wakati gani? Wanaoga mchana au wanaoga usiku?
Siku.
Wanaoga. Kama yuko mchawi mahali hapa, na wako wananiangalia, ni waoga. Ngoja nikwambie woga wao. Mimi mhubiri nahubiri sasa hivi mchana na usiku ninahubiri, kama unanielewa sema amen.
Amen.
Lakini wachawi wanaoga wakati gani?
Usiku.
Ni waoga tu. Haleluya!
Amen.
Wanaogopa uchawi, ngoja nikwambie, ukija kwa Yesu uko salama. Nasema uko salama.
Amen. Amen.
Nasema uko salama.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu fulani, kama uamini jaribu. Wako wachawi niliowaalika katika mikutano ya Injili kama hii ambao watakatifu wa Bwana wametutengenezea, nikawaalika, mmeonea sana watu. Karibu mjaribu hapa kuloga. Ajaribu mtu kuloga hapa.
Amen.
Karibu sana, ni mwaliko wa nje wazi hadharani. Karibu sana, karibu sana. Unaona wanainama. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tuliokoka ni jasiri kama simba.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hatuogopi uchawi, maana tunaye simba wa kabila la Yuda. Kwa jina la Yesu mapepo yanaondoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu wachawi wanakimbia.
Amen.
Kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu waliokufa wanafufuliwa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ingekuwa Mungu inampendeza angemfufua mama huyu, lakini amemaliza kazi. Haleluya!
Amen.
Angekuwa hajamaliza kazi, ningeomba na angefufuka. Wako kina Dorcas walifufuka wakati wa Biblia. Jamani, haleluya!
Amen.
Acha kuteseka, yuko simba wa kabila la Yuda. Ukimkubali yeye atabadilisha maisha yako. Ukimkubali yeye anatengeneza maisha yako.
Amen.
Utakuwa na tumaini, utakuwa na ujasiri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wanategemea uganga, uchawi na maagano. Umechanjwa chale mpaka kuna maeneo siwezi nikataja. Chale kweli kweli, chanjwa chanjwa kweli kweli, teseka. Lakini Biblia inasema heri wapo wafao katika Bwana, heri wapo wafao katika Bwana.
Amen.
Kuna watu wametegemea uchawi, wameingia kwenye maagano ya kipepo.
Amen.
Anafurahia kuendesha magari, anafurahia kuwa na nyumba nzuri, anafurahia kuwa na pesa, lakini nafsi yake ameiweka kwa shetani. Ngoja nikwambie leo, tubu.
Amen.
Nasema geuka.
Amen.
Biblia inasema itakufaidia nini mtu ukipata vitu vyote ukapata hasara ya nafsi yako? Siku za leo watu wanaabudu utajiri.
Wanajeuri kwa sababu ya utajiri. Lakini ngoja nikwambie, ni vizuri sana hata kama ukaishi maisha ya tabu duniani, lakini ukaishi milele na milele pamoja na Bwana.
Amen.
Kuna watu wanaishi kwenye maagano, akitaka kuingia ndani lazima ajiangalie, naingia na mguu wa kushoto au wa kulia. Akichanganya hesabu anapigwa kofi na asiyemuona. Bwana atusaidie sana, Bwana atusaidie sana.
Amen. Amen.
Hukumu iko mbele, tengeneza maisha yako leo. Kuna watu wanajivunia, wanasema acha nile ujana. Vijana mpo, vijana mpo. Mimi nimeokoka nikiwa ni kijana. Jamani, haleluya!
Amen.
Ujana ulio na raha ni kule ukiwa na Yesu. Jamani, haleluya!
Amen.
Maana duniani hakuna dhambi mpya, dhambi zote ni za zamani. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Ukisema utakuwa mzinzi, mwasherati, unatembea na wanawake. Kuna mtu anaitwa Suleimani, wanawake 700, hao ni malkia tu. Masuria, siku za leo tunasema mchepuko, 300, 1000. Unaweza ukamshinda huyo? Unaweza ukamshinda huyo? Hakuna dhambi mpya. Ukitaka ujanja ni kuwa kwa Yesu.
Amen.
Kuna watu wanasema mimi ninalewa sana, mimi ni mlevi, unajiona mjanja. Ngoja nikwambie, ukiwa mlevi ni ushamba, kwa sababu huwezi ukafanya zaidi ya vile. Kuna mtu mmoja mfalme anaitwa Belshaza, aliamua kunywa pombe, kunywa pombe mpaka akachukua vyombo vya kanisani vya hekaluni akanywa pombe. Yuko mlevi anayekwenda kuchukua vyombo vya kanisani ananywa pombe? Yupo. Kuna watu wanategemea ulevi. Ngoja nikwambie, ujanja ni kuokoka.
Amen.
Hakuna dhambi mpya, zote ni za zamani. Haleluya!
Amen.
Kuna mtu mwingine anategemea kuiba. Wezi wapo, wapo, wapo. Mwingine simu imebebwa, imeibiwa, hizi smartphone, akasema amekamatwa. Sasa simu hizi kubwa, amekamatwa. Ehe, kulikoni? Mbona imekuwa hivi? Akasema ah, nimeikuta tu simu pale inaimba nibebe, nibebe, nikaona niibebe. Huyu ni mwizi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mwizi, niambie, utamshinda mwizi mmoja aliyekubuhu? Nikwambie, mwizi mmoja aliyekubuhu anaitwa Yuda Iskariote. Sema Yuda Iskariote.
Yuda Iskariote.
Aliiba sadaka, aliiba pesa, aliiba pesa, akaishia na kumuuza bosi wake. Kuna mwizi anayemuuza mpaka bosi wake. Yuda Iskariote akamuuza Yesu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ujanja ni kuokoka.
Amen.
Ujanja ni kupatana na Yesu. Kuna mtu anasema mimi nategemea ukahaba.
Amen.
Wapo hapa wakudanga, wapo hawapo? Wanategemea maisha yao waendesha kudanga, wapo tena wananiangalia. Wengine wanaharibu nyumba za watu, na mwingine anasema nitaenda kumjaribu huyo mtumishi. Umenoa, umenoa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama ulizoea kuna wachungaji wa hovyo wa kuchezea chezea na kujidhalilisha, sio mimi. Ninamjua Mungu niliyemwamini.
Amen.
Nasema ninamjua Mungu niliyemwamini.
Amen.
Kuna kahaba ambaye mpaka jina la baba yake hatulijui, anaitwa Rahabu, anaitwa Rahabu kahaba. Umewahi kusikia hiyo? Yaani kafanya ukahaba mpaka hatujui jina la baba yake, ila anaitwa Rahabu kahaba. Ukahaba wako unapoteza muda. Ni heri upatane na Yesu.
Amen.
Nasema ni heri upatane na Yesu.
Amen.
Hakuna dhambi mpya, na hata kama utafanya bado matokeo yake ni moto wa milele. Hukumu ya Mungu ipo. Kuna watu wanajidanganya, wanasema nitaombewa, maombi yatapangwa. Ngoja nikwambie, zingine ni changa za macho. Unadanganya tutakuombea. Hakuna sala ukishaondoka inabadilisha. Wakati wa wokovu ndio sasa.
Amen.
Wakati wa wokovu ni sasa.
Amen.
Dini yako ni nzuri, lakini haiwezi kusaidia. Dini yangu ni nzuri, haiwezi kunisaidia, lakini yuko Yesu anaweza kutusaidia. Jamani, haleluya!
Amen. Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Unapoishi kumbuka mambo haya, hukumu ya Mungu ipo. Mama yetu ametukumbusha hili tendo kutokea ni kwamba kuna mahali tutakusanyika mbele za Bwana. Jamani, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tengeneza maisha yako. Sifa ya kwenda mbinguni iko wazi, ili uishi na Baba milele na milele. Jambo la kwanza, umwamini Yesu, umkiri kwa kinywa chako. Leo wako wengi wamemkiri, wamemwamini. Ukienda hata kahaba mwenyewe anakwambia na mimi nimeokoka. He, waliookoka wako hivyo, wako hivyo. Unavaa nguo nusu uchi, chakula ambacho natakiwa wanyonye watoto unawadolishia watu.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unavaa kimvuo kifupi uwatege watu. Achana na hayo katika jina la Yesu.
Amen.
Wokovu wa jinsia hakuna.
Mm.
Mtu anatambulika kwa mavazi yake.
Mm.
Ukivaa ovyo, wewe ni kahaba ulioko kanisani na mbinguni hauendi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hata kama viongozi wako wa dini watakutetea, wako wanaingia kanisani mpaka unasema huyu mbona kachanganya nguo ya kulalia kaja nayo huku, huyu mbona kachanganya vitambaa vyote vimeisha huko madukani, mbona kasketi kafupi namna hii? Bwana tusaidie.
Amen.
Sifa ya kwenda mbinguni, umkiri Yesu, umwamini, uishi kama ambavyo Yesu anasema. Jambo la pili, hakikisha unabatizwa ubatizo wa maji mengi.
Mm.
Tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafanya yale ambayo aliyafanya Kristo. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 38 hadi 39, Biblia inasema ubatizo ni batizao mimi, Yesu anasema, na ninyi mtabatizwa. Kwa hiyo kama alivyobatizwa Yesu ndivyo inapaswa tubatizwe, na ndivyo Biblia inavyosema kwamba ukimkiri Yesu ukamwamini na kubatizwa utaokoka. Jamani, haleluya!
Amen.
Kuna watu hawajatimiza haki yote, ninakuita leo utimize haki yote. Jamani, haleluya!
Amen.
Hiyo ni neno la Mungu, sio mapokeo ya kidini. Usiishi falsafa za watu wa zamani, ishi neno la Mungu. Neno la Mungu linasimama imara milele yote.
Amen.
Jambo la tatu, hakikisha unaishi maisha matakatifu.
Mm.
Achana na uovu. Huyu Mungu anakaribia kurudi. Jamani, ni nyakati za mwisho, ni nani asiyejua?
Mm.
Bwana tusaidie sana.
Mm.
Tunaondoka na ngoja nikwambie, kuna unyakuo wa aina nyingi. Hii ni aina ya unyakuo. Kuna unyakuo wa aina mbili. Unyakuo wa aina ya kwanza ni hivi tunavyoondoka moja moja, jamani, haleluya.
Amen.
Unyakuo wa aina pili, Yesu atakapokuja walio wake tutakwenda kumlaki mawinguni. Nasema tengeneza na Bwana leo, haleluya.
Amen. Amen.
Alafu ujazwe Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna mtu anasema namjua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio wa kumjua kwa maneno, ujazwe kama siku ya Pentekoste. Yesu anakuita leo. Yesu anakuhitaji leo. Nimeokoka nikiwa ni kijana, nimeishinda dhambi nikiwa ni kijana. Inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Nikualike uliye mtu mzima, maliza maisha yako na Kristo Yesu. Maliza maisha yako na Kristo Yesu.
Amen.
Siku za mwanadamu zinahesabika. Maliza na Kristo Yesu. Wewe ambao una ndoa, hakikisha mume ulionaye ni mume wako. Siku za leo kuna watu wanakaa na waume sio wao. Wewe ni nyumba ndogo, mbinguni huendi. Hata kama unapata vilivyo vizuri na vinono, mbinguni huendi. Nigonge nisigonge?
Amen.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Haleluya!
Amen.
Ni pana iendayo upotevuni. Kama unaruhusiwa kila kitu na kiongozi wako wa dini, elewa anakuelekeza uende jehanamu. Mama huyu Mungu ambariki kwa sababu ametengeneza mkutano wa Injili. Ni kazi yako. Siku ile ya hukumu utaulizwa, na maneno haya yatakuja kama shahidi kwako. Tengeneza leo, tengeneza leo, tengeneza leo, mkiri Yesu leo.
Amen.
Kuna wengine ni wajeuri na siokoki, si unaangalia tu macho, yaani mkaba, siokoki nilivyozoea ule uchawi, siokoki nilivyozoea. Ngoja nikwambie, Yesu anakuita. Usije ukateseka milele yote ukasema sikuambiwa. Ninakwambia leo, mkiri Yesu, mwamini Yesu, tembea kwa utakatifu, utakuwa salama. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Funika macho yako nikuombee baraka za Bwana. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Watoto wako wamesikia neno lako, ninakurudishia utukufu Bwana. Asante kwa kuwa umetukusanya kwa kusudi, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Kama yuko mtu ambaye anahitaji kumpokea Kristo Yesu, nafasi ipo. Ukimkubali Yesu mbele za watu, naye atakukubali mbele za Baba. Ukimkataa, naye atakukataa. Kama uko mahali hapa unasema, mimi mwenyewe kama nilivyozaliwa peke yangu, ninamhitaji huyo Yesu ili niwe salama, nyosha mkono wako, nitakuombea sala ya toba hapo hapo ukiwa umekaa. Nyosha mkono wako ikiwa unamhitaji Yesu. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki. Semeni maneno haya. Kuna wachawi wanafumbua macho. Fumba macho.
Unataka kuloga anayeokoka? Fumba macho. Mungu akubariki wewe ambaye umeamua. Useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru